Bado tuko hapa katika kambi ya Kibada Riders moja kwa moja katika kuelekea mchezo wao wa weekend dhidi ya Mbezi Beach, na tupo na kocha wa Kibada Riders, kocha Willy. Tunazungumza naye maandalizi yako vipi, lakini pia kikosi chake imejiandaaje, lakini pia je, kuna majeruhi yoyote katika wachezaji wake au la? Kocha Willy, kwanza habari yako?
Salama, habari saizi?
Wema.
Karibu sana bro.
Ya, tunashukuru. Mara ya mwisho unaona katika mchezo wenu dhidi ya Dar King mlifanikiwa kuondoka na ushindi kwa vikapu 78 dhidi ya 62. Jumapili mna mchezo wa do or die, mchezo wa mwisho ambao unaenda kuamua hatima yenu kama mtaingia katika playoff au la. Kwa katika mchezo huo maandalizi yako vipi kocha Willy?
Of course kama unavyoona tupo leo kwenye mbilinge mbilinge za mazoezi. Maandalizi ndo kama hivyo, tunaamshaamsha. Tunarudia kwamba hii ndo wiki yetu ya mazoezi. Tutapofika mwisho wa wiki, game tunaocheza Jumapili, of course tumejipanga vyema. Ambao tunaendelea kufanya kurudia rudia kama pale tulipokosea tunarekebisha leo mazoezini, na pia kasi ndio tumeanza nayo kama unavyoona. Ikifika hiyo Jumapili ni do or die. Kumaanisha kwamba bora mzigo ubaki, punda aende, mzigo ubaki.
Ila nafasi yenu mnaiona ya kushiriki moja kwa moja playoff?
Of course tunaiona. Kibada Riders tunajiamini 100%. Yaani tuko fit, tuko fit zaidi ya fit. Kama unavyoona vijana hapa wanavyoamsha amsha hapo saizi. Kwa hiyo yani tunaamini kwamba do or die. Kwa sababu kauli mbiu yetu tunasema kwamba ni bora mzigo ubaki, punda aende. Kwa tuko tayari kupambana nao.
Katika kikosi chako hakuna majeruhi yoyote?
Of course kikosi changu wako fiti, wako fiti kabisa. Kuanzia big men, guards wote wako vizuri. Yes.
Katika kuelekea katika mwishoni kabisa ya kuhitimisha michuano hii ya D-League, mchezo wa mwisho ni mchezo wenu ambao mmesema kila njia mnataka kuondoka na ushindi, lakini pia namna ambavyo unakaa chini na kuzungumza na wachezaji wako, huwa mambo gani hasa unagusia au maeneo gani ambayo huwa unaboresha katika uwanja wa mazoezi kabla mchezo wenu wa mwisho?
Of course kikubwa ni kuwa encourage tu kwamba tunaenda kushindana, ule ni ushindani. Japokuwa Mwenyezi Mungu ndo anapanga nani atashinda au atashindwa, lakini binafsi tumejipanga tayari kwenda kupata ushindi, kuweza kuingia katika playoff. Vijana wangu nawaamini, kwa wachezaji wangu wote kuanzia wote, yani kwa mmoja mmoja, naamini wote tunaweza binafsi. Kwa hiyo naamini kwamba atakayoingia kucheza, ataenda kucheza, ataenda kuonyesha juhudi zake kwamba amefanya nini, amereview kitu gani kwenye mazoezi, kile ambacho tumefanya mazoezini kwamba wataenda kutuaminisha pale kwenye games. Lakini kwa uhakika zaidi tumejipanga anayekuja kwa sababu itakuwa kama finali. Lakini binafsi tutacheza, tutapambana mpaka dakika ya mwisho, tutajua matokeo tutakuja, lakini tuna focus kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutapambana kadri ya uwezo wetu kuweza kushinda, kupata ushindi.
Katika michezo hii ya D-League, lakini pia nilizungumza awali pale na mchezaji wako Popa, kubwa zaidi aligusia kwamba imekuwa ni michuano ambayo mizuri na kuvutia, lakini pia alikuwa anataka wadau mbalimbali namna ambavyo kuona michuano hii katika kushiriki, lakini pia katika kusaidia pia kukuza. Kwako mwalimu, iko vipi? Pengine kuna sehemu ambayo unahisi moja kwa moja wanapaswa kushiriki wadau kuongeza nguvu, neno gani hasa ambalo wewe unahisi pengine kama wadau watajitokeza basi michuano itakuwa ni mizuri na ya kuvutia zaidi, ni wapi?
Yeah, of course kama inawezekana kwa wanaopata nafasi waweza kujitokeza wadau wakubwa kwa support pia itafaa zaidi, itapendeza zaidi. Na pia unajua katika mashindano pia hata katikati labda ya wiki kupata hapa friendly games tukaweza tukacheza wenyewe kidogo inatengeneza kuimprove kwa wachezaji ambao tulionao, kwa sababu wengi ambao wachezaji tulionao hapa ni yani ndio useme ndio mara ya kwanza wengi wao kuingia kwenye ligi, kuona kwamba ligi ikoje, mashindano yakoje, maana wengine ndio future yao, wanaamini kwamba okay, tukitoka hatua hii tunasogea hatua fulani. Kwa namna moja au nyingine ni mara yao ya kwanza wengi wao kucheza hii ligi. Ndio.
Pengine unahisi ni timu gani hasa au timu zipi ambazo kwa sasa hivi utakuwa unazihitaji ili kuimprove katika kikosi chako? Ni timu ambazo pengine utahitaji ni timu ambazo ziko katika sehemu ya juu, yani giant team, au hizi za chini?
Of course unajua sema kwamba mwanajeshi kushaingia vitani, wewe ni vitani uchagui poli. Itapendeza kwa mfano tukipata hata Stains ambao unaweza kai ukapata friendly au Kigamboni Heroes, yote ni sawa pia. Kusudi mwisho wa siku tunataka tupate challenge. Tutapopata challenge pale pale inatusaidia sisi kujua kwamba okay, turekebishe wapi, tuongeze wapi. Kwa sababu msema tunafanya ndio mazoezi kila siku, lakini pia tupate hata friendly games ili kusudi tuweze kujua kwamba okay, turekebishe wapi, tuongeze wapi.
Pengine ulijaribu kuwatafuta na kuwaomba?
Friendly game?
Friendly nilikuwa nimefikiria kupata nani hapa Kigamboni Heroes, japo bado sijaongea nao kwa sababu tunaangalia kwamba saizi kwanza hii wiki tunapambana tu kwamba kufanya mazoezi ya kutosha kwa ajili ya kumaliza hiyo game ya Jumapili ambayo tunakutana na Mbezi.
Na vipi kuhusu Stein Warriors?
Stein Warriors na yenyewe itafaa zaidi. Yaani kikubwa ni kwamba tukimaliza mashindano haya bado tutaendelea kucheza game, sababu saizi tuna focus kwanza na hii game kupita kuweza kuingia kwenye playoff.
Lakini tathmini kwa ujumla namna ambavyo michuano ulivyoiona kuanzia mchezo wenu wa kwanza mpaka mchezo huu ambao umebakisha mchezo mmoja, pengine ilikuwa ni michuano namna gani kwako mwalimu?
Of course ni michuano ambayo kulingana na vijana wangu ni michuano ambayo sio migumu sana, kwa sababu hata ukiangalia games hata hapo nyuma tumecheza, kuna nyingine ambayo tulikuwa tunapoteza, lakini kwa ukiangalia kwa mpishano wa basket ndogo sana, na maana kwamba kadri tunavyozidi kwenda tunazidi kufanya mabadiliko kidogo, lakini mwisho wa siku ni kwamba hii michuano ilivyo tuseme ni ya wastani tu kulingana na vijana ambao ndo mara yao ya kwanza kuingia kwenye ligi. Hakuna kusema labda kuleta tofauti au vipi, lakini wanapata experience pia. Umeona, baada ya mashindano kubadilika, tukipanda daraja ndio tunazidi kufanya kuimprove kwa mchezaji mmoja mmoja. Kwa maana kwamba wote nawaamini na vijana wangu wako fiti, tuko tayari kwa kupambana na hiyo game ya Jumapili.
Bwana kocha Willyz, tunakushukuru sana namna ambavyo umeonyesha ushirikiano wako, lakini pia tumezungumza mengi, lakini pia kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Mbezi Beach. Sisi tunakushukuru sana.
Ndio. Basi tunashukuru pia. Ndio, karibuni sana. Tunaahidi kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapambana kadri ya uwezo wetu, ila tunaamini kwamba tutashinda kwa umoja wetu.